Leo nakuletea hadithi inayohusiana na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa akiishi Yudea na alimtangulia Yesu Kristo kwa miezi tu. Yohana alikuwa akiutangaza ufalme wa Mungu na watu wengi walikuwa wakitoka Yerusalemu na kuja Yudea kusikiliza mafundisho aliyokuwa nayo Yohana. Yohana mwana wa Zakaria na Elizabeth. Yohane aliulizwa na watu wa Yerusalemu ya kuwa tufanye nini ili tupate kumpendeza Mungu? Naye akawaambia ya kuwa aliye na nguo mbili amgawie mwenzake moja ambaye hana. Hiyo ilikuwa ikimaanisha ya kuwa tunatakiwa kupendana. Mungu anawapenda wale wanaopendana. Yohana wakati alipokuwa akiwabatiza watu wake, alikuwa akiwaeleza ya kuwa Masihi yu njiani yaja, nami sistahili hata kufungua kamba zake za viatu. Lakini cha kushangaza, Yohana alikuja kupewa kesi na Herode, akafungwa gerezani, akakatwa kichwa, kikapelekwa kwenye sinia ya mfalme. Katika sherehe waliokuwa nayo mfalme huyo wakafurahi. Yesu alipopata taarifa hizo, akaamua kupanda mashua na kwenda sehemu ambayo atakaa yeye mwenyewe. Lakini cha kushangaza, watu walimfuata. Akawaonea huruma kweli watu wale waliomfuata kwa mguu huku wakiizunguka bahari. Akaamua kuwaponya watu wao, kisha aendelee na shughuli zake. Pamoja na unyama uliofanyika kwa manabii hao wa Mungu, lakini bado injili ya Bwana endelea kuenezwa, na ilienezwa kweli kweli. Mungu ni mwema. Palipo na Mungu hakuna linaloshindikana. Tuseme amen. Usisahau kusubscribe.